Mtazamaji, waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria amewalaumu baadhi ya maafisa wakuu wa serikali kwa madai ya kuchochea maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kote nchini.
Akizungumza leo wakati wa uzinduzi wa mkakati wa chuo cha mafunzo kwa wafanyikazi kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi 27, Kuria alidai kuwa baadhi ya watu wanatumia rasilimali za umma kuhujumu serikali.
Bila kutaja majina, Kuria amewashutumu baadhi ya maofisa wa serikali kwa kupuuza sera ya Rais William Ruto kuhusu upunguzaji matumizi na haja ya taifa hili kujitegemea.
And a balance, you cannot say on one hand we are going to have a balanced budget, and then on the other hand we continue spending like there is no tomorrow. People are chewing taxpayer resources like hunted game and still expecting us to succeed as a country.
Waziri Kuria aliyesimamia uzinduzi wa mkakati wa chuo cha mafunzo ya utawala alisisitiza haki ya wananchi kuuliza maswali magumu, akisema viongozi wanaofuja mali ya umma sharti wawajibike.
They've told us much as we want to pay taxes, we also know that there's a lot of wastage, unnecessary expenditure, pilferage, and even outright theft within government.
Kuria alipendekeza kwamba viongozi wote wapewe mafunzo kuhusu matumizi bora ya mali ya umma. Wakati huo huo, alitoa wito kwa usimamizi wa chuo hicho kujitahidi kuinua hadhi ya chuo hicho, kukiwezesha kutoa mafunzo sio tu kwa wanafunzi kutoka humu nchini, lakini bara zima la Afrika.
This institution is not only going to be a Kenyan government institution. It is going to be an African institution, part of the AU family.
The Kenya School of Government, through its strategic plan, pledges to be at the forefront of this transformative journey by capacity building public servants with knowledge, skills, and insights needed to navigate the complexities of governance.
Through the implementation of this strategic plan, KSG will help the public service to realize the following. One, to develop and implement fit-for-purpose public institutions with efficient and sustainable structures and processes for quality services to the citizens.
Waziri Kuria alisema maandamano ya vijana wanaojulikana kama kizazi cha Z yanapaswa kuwa kama onyo kwa maofisa wa serikali dhidi ya ufujaji rasilimali za umma. Nikiripotia Darubini Wikendi, mimi ni Joseph Wahungu.